Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mbunge wa Uzini kwamba nakuona na dawa hii. Hii dawa inasaidia nini?
Hii dawa ni kihistoria, ni dawa kubwa sana ya kujifukiza, kwa sababu hiki ndicho kinachoitwa kivumbasi. Kinatumika kwa ajili ya watoto kuondosha kamasi, lakini kufukuza wanasema madudu mabaya, lakini vile vile kwa mazingira tuliokuwa nayo ya corona inasaidia sana kuweza kusaidia kupandisha pH ya wananchi wetu au ya mwili wako kutoka kingani, kutoka katika kiwango cha pH cha 5.5 hii na kupandisha mpaka 7.8 au 8.5, kitu ambacho kwa mazingira ya wale virus wa corona hawawezi wakaendelea kuishi ndani ya mwili
Kinga.
Sasa tumeona kwamba ndege inatumwa kwenda Madagascar na hapa Kilolo kwamba naona kuna hii dawa.
wao.
Kwa nini labda wasitume kuja huku?
Ndio mambo tu ya kwamba watu hawajafuatilia tu kuweza kujua undani zaidi, lakini hizo dawa ambazo zinaagizwa nyinginezo nje zinatokana na miti kama hii tulikuwa nayo katika mazingira yetu hapa. Mimi ninachoamini Tanzania ziko vingi, Zanzibar kiko kingi sana hiki na kinatumika kwa shughuli mbalimbali za kimila, lakini za wazee ambao wenye tiba asili, lakini hata wao ambao wanasayansi nao vile vile wanatumia kwa ajili ya kujilinda na mambo mbalimbali.
Na Zanzibar.
Mimi nishawahi kutangaza kwamba najua dawa za corona, lakini kwa sababu labda nimezaliwa Tanzania, watu wameshindwa kuniamini. Na nilishasema huu mti unatibu na miti mingine ninayo ambayo natibu. Kama una mgonjwa wa corona au kama una mgonjwa ambaye ana matatizo ya tezi dume, wewe niletee nimpe dozi.
Sasa kuna baadhi ya wabunge wapo lockdown wakihofu nani corona, labda unawasaidia nini?
Wa Chadema mimi niombe tu kama wako tayari, niko tayari kuwapa dozi ili waweze kurudi ndani ya bunge, kwa sababu tunawamisi sana kelele zao na fujo zao.
Thomas Kai, mwenyekiti wa Tabata.
Hii dawa gani ambayo nani wengi wanaikimbilia kuichuma?
Hii inaitwa Roenyi. Dawa inayosaidia degedege, inasaidia tumbo kuuma.
Na sasa hivi tunaona kwamba wengi sana wanaikata hii dawa.
Inasadikika ni moja ya tiba ambayo inasaidia angalau kujifukiza kwa ajili ya hizi dawa nani, kwa ajili ya ugonjwa zetu za corona.
Na ukijifukiza inasaidia kuweza kuzuia baadhi ya magonjwa.
90% ya watu tunaamini kwamba ukijifukiza, kwa sababu ukijifukiza hii dawa ukitoa moshi, ukitoa jasho lile mwilini, maana yake magonjwa yaliyo mengi yanatoka mwilini.
Na ili uweze kuitumia unafanyaje?
Ili kusudi uweze kuitumia, manake unatoa haya maganda, haya majani, unachuma chuma haya, unachemsha kwenye maji na moto mkali angalau 100 centigrade degrees, alafu unajifunika na shuka, unafunua ile sufuria lenye haya maji.
Na hapa Ilula hizi dawa zipo nyingi kiasi gani?
Hizi dawa karibu kila mlima zipo na kila pori zipo na hata majumbani, baadhi ya nyumba nyingine hizi dawa zipo.
Kwa nini watu walipanda hizi majumbani?
Hizi dawa asilimia kubwa hazipandwi, hizi dawa zinaota zenyewe. Nadhani hizi hapa unazoziona humu ndani mna mbegu ambazo zikidondokea chini zinaota zenyewe.
Na maarufu inaitwaje hii dawa?
Hii inaitwa kwa lugha ya kwetu hii inaitwa Rwenyi, ila kwa lugha nyingine sijui.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Siku ubulosi mwe tuli babuke, Yesu atupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.